Nam, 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 nam. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. They come to kill time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys enjoy show mwanzo mpaka mwisho. Au sio? Five Select show ambayo inakwenda make headlines kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, every saa 11 mpaka 12 jioni. Unakosaje kwa mfano, right?
Utakuwa umefeli sana kama hujaingia Facebook sasa hivi. Maana tayari sisi tumesha log in na tunajibu comment zako live kupitia Facebook yetu ambayo ni facebook.com/tv.tv. Dongo letu la leo ni kwa wale watu ambao wanasahau watu ambao wametoka nao way back. Unajua everyone, kuna yule mtu amemsaidia mpaka amefikia mahali alipo. It doesn't matter ni kazi gani au ni issue gani unafanya, hata kama ni shule. Kuna yule mshikaji ambao alikuwa Bennett na wewe, yani he's got your back or she got your back. Lakini inafika point fulani unawasahau, unaona wale watu sio kitu. It's not good, man. Lazima yani you have to pay respect na ku wajali, afu usiwaoneshe maringo kisa sasa hivi umeshafikia sehemu fulani alafu unasahau watu ambao ulitoka nao mbali, inakuwa sio issue. So mimi ni dongo letu la leo linahusu watu ambao wanafanya vitu kama hivyo. Let's respect them, hata tuseme tu haya au nini, yani there's no point ya kuringa kitu mshikaji alikuwa anakujua tokea una kitu. Sasa hivi una kitu unajiona special.
True that, life is evil. Design kama tuko na wageni pia studio time hapa, inabidi tuweze kufahamiana nao ni kina nani na wanafanya lipi na kwa nini wako humu ndani leo. So kila mtu anafanya introduction, don't worry, sit right there. Give me your ears, lend me your ears, borrow me your ears ili uweze kusikiliza na kuelewa zaidi kutoka kwao, you know.
You got them ears, you got them ears.
I know, right? Get them ears like nobody's business. Tuanze kule, ya?
Okay.
Mi naitwa Zu Nyausha Gang, natokea crew ya Nyausha Gang.
Nyausha Gang.
Yeah, kama gesi ya kusikia vizuri, umeongea sauti chini sana bro.
Okay, mi naitwa Zu Nyausha Gang. Yeah, na represent Nyausha Gang ambayo ni crew ya muziki.
Okay, hapa.
Ni Masoso. Anatokea Mbeya.
Okay, artist from Mbeya, right?
Yes.
Huku.
Nyembo, natokea Nyausha Gang.
Hivi Nyausha Gang ina artist wangapi? Au ni wawili tu?
Tupo wawili tu.
Wawili tu, right?
Ndio.
Na ilikuwaje mpaka tukaamua Nyausha Gang na hili jina lilitoka vipi?
Na nataka kujua maana Nyausha Gang.
Nyausha maana yake ni kama kukausha.
Yeah.
For example, labda una matatizo yako au una shida zako. Kwa sisi ni washikaji ambao tunaishi mtaa mmoja. Lakini back then tulikuwa tunakutana kukausha kwetu, tulikuwa tunakausha mawazo tu. Tukutana bata sana na nini. Lakini baadaye tukaona bata zile zinakausha sana pesa zetu. Kwa sisi tukaona tukausha matatizo yetu kwa kutafuta pesa zaidi.
Okay. Ndio ikakama up hiyo Nyausha Gang, right?
Yeah.
Nyausha Gang.
Nyausha Gang.
True that, true that. Na ni muziki wa aina gani ambao Nyausha Gang inaufanya?
Nyausha Gang inafanya hip hop, lakini ni hip hop ya commercial zaidi.
Watu wengine kwenye group la Nyausha Gang wanafanya issue gani?
Bwana huyu.
Kwenye group tupo watu kama 8, lakini wanaoimba ni wawili.
Okay. Okay.
Pale tuna watu wa graphics, kuna na baadhi ni managers.
Okay.
Okay, kwa hiyo ni katimu ambako tayari kameshakamilika vizuri.
Kamesha kamilika kabisa yani, yeah.
Anajiweza, true that, true that. Okay, nice. All the way from Mbeya.
Mi ni solo artist, niko mwenyewe, lakini kazi zangu nafanya kwa SM, SM Record, SM Creator. Yeah.
Okay. Umetokea all the way from Mbeya na umekuja kupromote muziki wako zaidi huku.
Yeah. Ndio.
Na vipi nyumbani? Ushatengeneza platform nzuri?
I say nyumbani kiukweli msingi wangu uko poa sana. Mziki wangu unaenda poa, ndo maana nikaona niame niupeleke sehemu nyingine, unajua zile.
Ni wasanii wengi sana ambao wanaiwakilisha Mbeya wakiwa huku
Wengi.
Na wanafanya vizuri balaa.
Dar es Salaam na wanafanya fresh. Ni nani ambaye wewe anakuinspire zaidi kwenye muziki wako?
Yeah. Kutoka nyumbani ni wengi tu, kuna Mr. Tu mbunge mwenyewe, pia hizo business, ya vitu kama hivyo.
Yes.
Ulishawahi kukutana au una ndoto za kukutana na mmoja wao na labda na kufanya nao kazi?
Hapana, sijawahi kukutana nao ila na mipango hiyo ya kukutana nao. Yeah.
Oh, okay. So labda yupi unatamani kufanya naye kazi wa kutoka nyumbani?
Nyumbani ni wasanii kama hao. Mr. Tu huwa na wish sana nifanye naye kazi siku za mbeleni.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya muziki this time mwaka huu?
Kiukweli ni ndoto ambayo nao muda mrefu, ndio maana nikaona mwaka huu sasa niko deep sana kuipush ndoto yangu ili ifike, kwa ni ndoto ambayo naishi ndani yake. Yeah.
Kila mtu anaimba siku hizi.
Yeah, ni kweli.
Hata waliokuwa ma video vixen, waliokuwa wanafanya katika muziki tu, labda walikuwa ni machawa wasanii, siku hizi nao wanaona wanaimba na siku hizi wanaingia studio wanafanya muziki, wanasema muziki ni kipaji na wanafanya hivi. Una uhakika gani kama muziki utakutendea haki na kukuingizia pesa na kukufanya uwe msanii mkubwa?
Asi kwa kuwa naishi ndani ya ndoto yangu, alafu pia najitahidi sana kuwa tofauti na wasanii wengine ambao wamepita na vitu vingi sana, kwa sababu ili hiki kitu kitimie lazima nijifunze zaidi kuhusu muziki, unajua. Kwa hiyo niko hivyo, waga najiamini sana, alafu naamini pia katika muziki wangu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
True that. Nyausha Gang ina muda gani?
Toka tuamue bwana, sasa hii inabidi iwe gang sasa hii?
Sasa hivi na kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka. Na ndani ya huo mwaka accomplishment zipi ambazo zimeshafanyika au bado hatujaanza?
Tangia tumejiunga tu kama
Actually tumefanikiwa kwanza kujulikana kitu kisheria. Unajua kujulikana sio tu watu wakujue Nyausha Gang. Kwa tujua watu wametujua, lakini kisheria tumeweza kusajiliwa na BASATA. Lakini pia Nyausha Gang sasa hivi ni kampuni, imetoka kuwa kikundi imekuwa kampuni ambayo ni entertainment company. Unaona?
Okay.
Lakini pia tumeweza kurelease official song ya kwetu na sasa hivi tuko mbioni kufungua kuanzisha clothing line yetu.
Bwana, hao jamaa wameamua sasa Nyausha Gang iwe big, eh?
Oh yeah, very serious.
Wame business.
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Sekema.
Sekema.
Yeah.
Na umemwimbia nani humo ndani?
Humu upande mkubwa sana nimejimbia mimi, lakini pia ni ngoma ya Watanzania wote.
Okay.
Yeah.
True that.
I love this guy.
Let's press play. You check it out right now.
Sewa sewa tenda dikereweke. Sekema. Aha. Sekema sewa sewa. Sekema. Aha. Sekema ni masoso.
Naam, unataka kutafuta, I mean, umetoka kuitazama pia Sekema right now kupitia EastAfricaTV.
Sekema.
Hii ni ngoma yako ya kwanza, right?
Yes.
Na ni kichupa ambacho umeshoot wapi? I want to know, Mbeya au hapa Dar es Salaam?
Na location ni kule kule nyumbani Mbeya. Yeah.
Oh, it's a very beautiful place. I love it. Sekema maana yake homa, si ndivyo?
Yeah, ni homa.
Hii homa ni homa ya kwako au homa kwa?
Hii ni homa kwa ajili ya muziki, kwa ajili ya watu walio kwenye muziki. Na maana naingia Masoso na kuja kuwazoofisha. Kuna watu wana nafasi zao zitapotea sana kuingia kwa Masoso. Yeah.
Kwa nini Yeah, like I know.
Kwa nini, what makes you say that? Nini kinakufanya wewe hujiamini sana useme hivyo? Eh.
Najua library yangu iko poa sana. Kwa maana hiyo kama hii ndo imeanza, ina maana kuna vitu vikubwa sana vinakuja kwa ajili ya Masoso.
Okay.
Yeah.
One question. Unaimba kwa ajili ya wasanii ambao tayari wanafanya vizuri ama unaimba kwa ajili ya mafans? Maana umesema umeleta homa kwa ajili ya wasanii wakubwa kwamba hivi na hivi, yani hivyo. Like unawaimbia wao, unataka wao kukubali ama kwa ajili ya mafans?
Unajua mziki ni kama jiwe unaotupa gizani, kwamba mimi nalenga kuwaimbia wasanii au wa mafansi, lakini ninavyoituma ngoma itawafikia wao kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo, yeah.
Anyways, sawa, true that. Inabidi tufungue safe time hapa ili tuweze kudondoka na zile point zetu kadhaa na kujua mchongo wetu pia umekalia wapi na unamaanisha nini kwako wewe, ai?
Big up kwa wewe kama unafahamika sana mtaani kwenu ama katika social media bila sababu, lakini this is how you can make money kupitia ufahamu wako. Mfano mzuri ni kama ile kundi hapa hivi wameamua kusema like wanafahamika mtaani kwao, like why not do something na maisha yao na ku make money out of it. Cha kwanza of course lazima uandae kitu, let's say it's a party ama nini, then weka kiingilio kwa sababu kila mtu atajua let's say fulani ameandaa party, kila mtu ataenda kwa sababu you're famous. Kwa hiyo ukisema mimi kiingilio nataka kuingia kwenye party yangu 10,000 fresh, so you make money out of your fame. Unajua. Kingine pia unaweza ukajibu yourself kama mimi ni brand, ukitaka kunitumia mimi kwenye kitu fulani au kwenye special appearance lazima unilipe pesa kiasi fulani, kwamba atajulikana Shimi yuko sehemu fulani, kwa hiyo utakuja kwa sababu mimi nipo. So brand yourself like you are a brand, kwa sababu unafahamika mtaani kwenu. Then kitu kingine, andaa products zako kama t-shirts, kama walivyosema unataka kuandaa clothing line ama kofia ama nini ambacho utasema okay, mimi nimevaa nguo ya fulani au fulani anatengeneza brand zake, products zake, kwa kila mtu atajaribu kuzinunua. That's how you make money kupitia fame yako. Then kingine, tumia kipaji chako. Inawezekana you're famous, lakini within kujulikana kwako una kipaji chako kama cha kuimba ama cha kurapa, kuandaa muziki. So that's the perfect time kuleta kipaji chako out there na ku make money out of it. Alafu cha mwisho of course, gombea uongozi kama ni sehemu yako ya nani. Watu wengine wanapenda kuwa viongozi kwa like neighborhood na nini, so unaweza kugombea, afu who knows utafikia wapi at the end of the day, unaweza kuwa president na vitu kama hivyo. So una njia nyingi za kuwa famous na ku make money out of it, na sio kupata followers za Instagram ambao huwatumii wala upati pesa out of it. Usiangalia kutoka na povu. Nifungie safe, tuende kwenye short break, afu we'll be right back.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. The kill time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time ya hapa. Track yetu inaitwaje?
Imekula kwake.
Why? Kwa nini? Umekula kwa nani?
Hii ni ngoma ambayo inamzungumzia dada ambaye amejaribu kutembea na washikaji watatu ambao washikaji yani ni watu ambao wanafahamiana.
Kwa wakati mmoja.
Ndio maana tukasema imekula kwake.
Okay.
Yeah.
Mbona umeniangalia?
Wewe ndo mdada pekee humu ndani. Au?
Kwa hiyo inawezekana inanihusu mimi.
Yaani ni mdada pekee. Yaani tayari ushakuwa kwenye situation. Unajua unakuwa kwenye ile situation, jambazi anaingia anasema, "Ah, naomba wadada wote msimame huko mwenyewe." Ndio ulishakudondokea hili jiwe bovu.
Kwa hiyo imekula kwake.
Sawa. Sawa, imekula kwangu.
Eh, imekula kwake. Okay, na production, audio, video ni nani?
Production ya audio ameifanya T-Touch. Ya video ameifanya kwetu studio pale.
T-Touch, nice. Man, Msafiri Traveler, right?
Travel. Yeah.
True that, true that.
Nice.
Na outcome yake ilikuwaje? Mimi najua kwa sababu budget tuliipanga na nini fresh. Ni kile ambacho tulikuwa tunakitazamia au ime fall back kidogo au ni zaidi?
Unajua unapoona video za watu wengine wamefanya na mtu fulani, wewe unakwenda ukitegemea kwamba utapata kitu kile kile. Lakini wakati mwingine creativity ya director inakuwa tofauti na mawazo yako. Kwa hiyo sisi tulitegemea kitu kingine, lakini director akatusurprise kwa kitu kingine.
Oh.
Okay.
Kwa hiyo sisi unajua kuwa surprise unaweza ukasema kitu ni kibaya, lakini unaangalia comment za watu wanasemaje. Video kwa kweli ni nzuri, tunashukuru Mungu tulichokitoa ndicho tulichokipata.
Hem, tuone Msafiri alichokifanya humu, right?
Yeah.
Press play.
Touch, touch, touch.
Music game, music, music.
Kujiona ye mzuri nauma what madharau.
I can see this go places, eh? Sababu Bongo anapenda sana hivi msimango simango hivi makula kwake nini, mgongo wa klabu pale wanasengenyana wenyewe kwa wenyewe.
Mambo kama hayo. Yes. Imekula kwake, yeah.
Yani bwana we.
Na kuposti ile kama vile vipi?
Imekula ni kama ujumbe.
Imekula kwake.
Pumba kabisa.
Mimi nina swali, hiyo pumba nakwambia.
Nice video.
Yes, ungependa ili inaenda kwa kwenu wawili. Ungependa demo akupendee kwa sifa ipi ya kwanza?
Anipende mimi kwa sifa ipi ya kwanza?
Yes.
Samahani. Napenda kama mwanaume tu.
No, yani wanaume yani sio sababu unajua.
Geuza kofia kuone kabisa ili ukijibu hili swali na wakuone vizuri.
Yani kuna wengine wanapenda yani wapendewe mwili, wapendewe pesa zao, wapendewe umaarufu wao. Yani sifa ya kwanza ambayo ungependa demu wako akupendee ni ipi?
No man, sasa akinipendea mwili naweza nikakonda one day.
Ndo
Jibu lako ni lipi?
Akinipendea kama nilivyo, as I am.
tupe jibu sasa.
Kama ulivyo.
Yeah, the true me. Kama mimi ni mroho sana. Yaani unajua kuna vitu havibadiliki katika mimi. Yeah.
Okay, your personality.
Yeah.
Kwako?
Mimi nahisi kama nilivyo pia. Sababu naweza kusema kama mroho afu kumbe sio mroho.
Kwa kama kirukaruka akupendee hivyo hivyo tu yani.
Kama nikiruka njia pia nipende hivyo hivyo.
What? Wewe unataka kuambia watu pumba kabisa.
Nimesema nipende kwa kitu.
Kwa true that. Oi, ni iko ngoma iko poa pia na kichupa kimesimama fresh sana. Ni nini haswa kinatoa hii nguvu ya kufanya nice track, nice video? Ni management au ni ushikaji ambao uko karibu au ni nini?
Management pia inasaidia na ile ushirikiano mzuri.
Lakini pia unajua kuna kitu tunatakiwa tujue. Muziki ni biashara this time. Na biashara huwezi ukamuuzia mtu maandazi mabichi. Lazima utengeneze kitu kina quality. Kwa hiyo kutengeneza muziki mzuri ina maana unategemea kupata return nzuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunapambana kutengeneza audio inakuwa fresh na video pia quality yake inakuwa poa ili ukimpa mteja asilalamike.
Okay. Nice.
Nilishapokea comment kwamba ngoma yenu ina sound kwa mbali kama Chafu Pozi.
Yeah, of course tumepata comment hizo.
Is it a good thing or bad thing kwenu?
Inaweza ikawa good thing, pia inaweza ikawa bad thing.
Alafu producer si yule yule Touch, eh?
Producer ni yule yule, so it's
Producer ni yule yule Touch.
Tomato, tomato.
obvious.
Ni producer gani ambaye ungetamani kufanya naye kazi kwa hapa Dar es Salaam?
Kuna Mr. Peter, ya kuna Aba na Master J.
Kwa nini everybody sasa hivi anakuwa anatamani sana kufanya kazi na teacher? Wewe unahisi ni nini? Ni midundo hii au?
Ni midundo kwa sababu midundo ni mitamu. Alafu hapana, ni nyota inawaka kulingana na kazi anayoifanya pia.
Sio kama nyote mmemwakia tu sasa hivi Touch yani.
Yeah.
Okay, true that. Na ni collab zipi ambazo tuzitarajie? Either umezipanga au hujazipanga au unaziwazia pia?
Korabo zinaweza zikatokea, lakini kwa saizi
Bado bado au?
bado bado sana kwa sababu
True that, true that.
Bado bado.
Oya, tunazidi kusogeza time pia mpaka dakika ya mwisho, lakini right now tunaenda kwenye short break. Tukirudi ni CHEMBA, pia selector anahusika right now. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls.
We're killing time like nobody's business. CHEMBA. Ni time ya kudiscuss topic ambao tunao mezani kwa siku ya leo ambayo ni very simple. Inasema hivi.
Unadhani tuzo yako ya Bongo Flava, ya heshima ya Bongo Flava, unampa msanii gani mmoja hapa Tanzania?
True that.
Yani hii ni Hall of Fame, sio?
Yes.
Obviously mimi nitampa Albert Mangwair.
Albert Mangwair, right?
Oh.
Yeah. True that, true that, true that. Hapa.
Mr. Blue.
Mr. Blue Bass, baby.
Bye.
Ngosha, Ngosha.
Ngosha the Swagger Don, Fid Q, right?
Yeah. Yeah.
True that, true that, true that.
Lady Jaydee. Yes. A legend.
Utakuwa umetisha sana.
I know.
Utakuwa umetisha sana.
Yeah, heshima yangu ya Bongo Flava inaenda kwake.
Eh?
Heshima yangu ya Bongo Flava inaenda kwake.
Kwa Lady Jaydee. Kwa nini Lady Jaydee?
She's been through a lot, man. Yaani ni msanii ambaye amepitia mambo mengi na to be honest, ni msanii ambaye alikaa kimya kwa muda mrefu na akarudi aka get back watu wake, unajua eh? Yes, afu ni anajiheshimu, ana misimamo yake. She's still an artist tokea zamani mpaka sasa hivi. Alijaribu kufanya aina nyingine ya muziki akarudi huku, yani amepitia mambo mengi sana and she's still strong. I think heshima yangu ya Bongo Flava inaenda kwa Lady Jaydee. Love you, girl.
Okay, kwa nini Albert?
Do you?
Unajua by then muziki ulikuwa unajulikana ni muziki fulani hivi lazima uwe katili sana, unajua. Uwe una sura mbaya fulani, afu mistari yako lazima hata ulikuwa unachana hivi unatoka jasho jingi sana. Tulikuwa tunaamini hip hop inavyotaka. Lakini jamaa alipokuja,
Slow, tuka relax tu yani.
yani alikuwa tuna relax afu tunaelewa ujumbe, tunaruka kila kitu yani. Akafanya muziki uwe rahisi lakini uwe mgumu, kwa sababu unakuwa rahisi the way unavyo flow, lakini kutengeneza kitu watu wakakuelewa kama kile alichokuwa anakitoa yeye simple, lakini dunia kwa kazi kidogo.
True that, true that. Okay. Kwa nini Ngosha?
Kwa sababu kwa mara kwanza ni mtu ambaye aliniinspire na kuanza kuandika verse. Yeah.
Oh,
Yeah.
Nice, good stuff.
so cute.
Hapa.
Kwa sababu ya Mr. Blue. Da, namkubali siku nyingi, alafu pia ni mtu ambaye amekaza, unajua. Tangia kipindi kile anatoka yeye watu mpaka kuvaa, yani watu
Mpaka leo
Blue, blue.
mnavaa, Mr.
ma blue blue yale, majezi nini yale,
Blue anavaa yeye manguo yale watu wanavaa yeye.
Aw.
full uniform juu mpaka chini, la njano la njano.
Yeah. T-boy.
Nice.
Kitambo, yeah.
Mimi kwangu nitampa mnyama TID. You know what I mean? Yeah.
Gogo.
Okay.
Yeah.
Sababu zako ni zipi?
Kwa sababu mimi nimeanza kusikiliza Bongo Flava, mtu wa kwanza ambaye nilianza kumsikiliza na kumkubali na kumuelewa ilikuwa ni TID, ujue. Kutoka Zeze, you know, vitu kama hizo yani. Nikati watu ambao waliniambia, ah, okay, kumbe there is this type of music na tunaweza tukatengeneza pia madensi yetu humo humo ndani.
Alikuinspire na
Yakawezekana eh.
Hapana.
Nice. Anyway, kwa kumalizia tu tunawaambia nini fans? Takuwa upate promo wewe.
Kwanza mimi nawaambia wakae tayari kwa ngoma mpya inafuata.
Eh.
Nafikiri mpaka wiki ijayo hivi ngoma inaweza iko tayari.
Okay.
Yeah.
True that, true that.
Nice.
Hapa.
Kwako watu wa Mbeya, ongea nao.
Na kikweli wakae karibu tu na mimi kwa ajili ya support, kwa sababu support inahitaji sana.
Naam, naam, naam.
Yeah.
Kesho Jumanne, guys, helikopta lazima ipae na kutoa somewhere na msanii mmoja mkubwa pamoja na King Show Mr.
True that, true that, true that.
SMC. Tutakuwa tunapiga interview, bonge moja la interview. I think last week umeona tumevunja record na tume break the internet and stuff like that.
Yeah.
So of course maendeleo ni huko vile vile, so tutakuwa na msanii mmoja mkubwa na pia tuna connect wewe pamoja na msanii. Inawezekana ni wewe ukaa katika hilo eneo alafu tukakupa opportunity ya kumuuliza msanii swali lako lolote na unaruka live kupitia Skype ya 5 Select.
Naam, na kutaka kujua ni msanii gani ambaye atakuwepo maybe hiyo next week au Jumanne, fanya kumfollow King Sure 1. Nini King Sure 1 eh? Yes, true that, ili upate info zote.
Yeah.
Oa, asanteni sana kwa kuja SM Teacher kinoma noma nice. Naam. Oa, sisi tuna sign out hapa.
Oh my God.
Tukutane pia kesho same time, same place.